Naitwa Hatra Asmani Tukale. Hii viwanja nilichukua 2007. Nilichukulia watoto wangu Ayan Ahmed na Zara Ahmed. Hiyo viwanja nikapewa ofa. Baadaye 2007 nilivyochukua hizo viwanja, 2011 akajitokeza watu wakasema alikuwa tunalimaga hapo. Wao ile akasema mpatane, tukapatana, andikishana polisi, polisi yenyewe akasema mahakamani. Baadaye akatokea matajiri wanataka hiyo viwanja, wakashirikiana na hao watu. Wakaja wakabomoa msingi nimeanza, wakabomoa na kisima, wakachukua ufuniko yote ile kisima wakaondoka nao. Nikaenda kushtaki mahakama ya mwanzo. Zamani wakati ya Jakaya mahakama ilikuwa inaenda muda mrefu sana, Makanguruma mahakama pa muda mrefu, tukatumwa mahakama ya ardhi. Hawa matajiri ya kuwa wanasimama wanasaidiana na ndio wanakuwa wanatoa wakili wakili na nini. Tukaona mahakama, tukaenda mahakama kuu. Tulipokwenda mahakama kuu, ndio akaniandikia ulivyokuja manani makamu wa rais, sasa hivi ni rais wetu mpendwa. Ulivyokuja nikataka kutoa bango, akachukua ile bango, mkurugenzi yule akaongea na mimi akasema tutakusaidia mama, njoo halmashauri. Njoo akaniandikia hii barua hii. Waliponiandikia barua akasema mambo ya ardhi, mahakama imesema mambo ya ardhi tutashughulikia. Basi mimi nikajua viwanja ile amenikubalia kila kitu. Barua hii hapa. Baada ya mwezi miwili akaniambia kiwanja tunauza kwa milioni 20. Baba tunakupa viwanja vingine, njoo akanipa hii. Wao sijui umeshindwa na nini, mambo mengi. Viwanja ile nikasema nikatende nikaone viwanja ile, kwenda kuona ile kiwanja. Mimi siwezi nikachukua ile kiwanja mpaka ukodeshe gari uende kule, sijui maji hamna, gari haipiti, nikashindwa. Basi mwezi uliopita nikaenda mpaka Dodoma, Mheshimiwa Rais kwa nataka nikuone. Basi Silinde nani akaongea na katibu wake, akaongea kamishna, kamishna akaniambia rudi nitakusaidia mama, akatuma namba zake mbili za simu. Nilikuja siku ya Alhamisi. Nilivyokuja siku ya Alhamisi, Jumaa nikamwendea kamishna. Lakini jibu yote nzuri sikupata kwake. Mpaka sasa hivi hata nikipiga simu haishikwi. Basi naomba Mheshimiwa Rais, hii ni viwanja nimepewa muda mrefu sana na nilikuwa nategemea ni watoto wangu wasome. Mtoto wangu sasa hivi huyu anaenda chuo, nilishindwa kumpeleka chuo. Kwanza viwanja vyangu nanyang'anywa kwa vipi? Nilipewa kwa halali muda mrefu. Leo ninyang'anywa nibadilishie viwanja vingine kweli. Ofisa nani halmashauri naona kama anitendei haki kabisa. Hiyo naona ukandamizaji na kuniona peke yangu nahangaika. Halmashauri ya Tunduma wanarudisha kinyume sana maisha. Kimaisha wanarudisha kinyume sana. Mara nyingi sana bomolewa hapa nilivyokuonyesha hizi mapicha. Maendeleo yangu yamerudisha nyuma. Viwanja nilipea kwa halali muda mrefu nilikuwa nalipia hati hizo. Sasa wananiambia atauza milioni 20 sababu ya fidia. Sasa wanarudisha nyuma. Na Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie.
Kwa jina naitwa Abdul Salim Mbwana, ni mkuu wa idara ya ardhi, mipango miji na maliasili katika halmashauri ya mji Tunduma. Ni kweli mama huyu ana changamoto katika viwanja ambavyo alimilikishwa mwaka 2011. Wakati huo tukiwa bado chini ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Aliweza kumilikishwa viwanja hivyo viwili, kiwanja namba 183 na 184 Kitalu A mwaka kule juu. Na katika viwanja hivyo, baada ya kumilikishwa, mama huyu alipojaribu kutaka kwenda kuviendeleza akakutana na changamoto ya mwenyeji wa asili ambaye kwa wakati huo alikuwepo mzee mwenyewe marehemu mzee Sultan Masud. Na changamoto ile ilienda mpaka ikafika hatua wakafanya settlement ya malipo, na ilikuwa ni kama mediation ilifanyika kwenye ofisi ya kiongozi wa polisi pale Tunduma. Kwa hiyo mama yule aliweza kumlipa yule marehemu kiwango cha shilingi 200,000 kama sijakosea vizuri. Na baada ya pale kilichokuja kutokea ni kwamba mzee yule ni kama hakuridhika, kwa hiyo mama yule alishindwa kuendeleza viwanja vile. Pale alipotaka kuviendeleza alikutana na changamoto ya kuzuiwa kuviendeleza. Kwa hiyo mama Hatra alifungua kesi. Kesi hiyo ni ya mwaka 2012. Na baada ya kufungua kesi hiyo, madai yake ya msingi ni kwamba yeye amemilikishwa viwanja na serikali, lakini kuna mtu anamzuia akijitambulisha ya kwamba yeye ni mwenyeji wa asili, lakini alikuwa ana Hoja zake za msingi ya kwamba alishamlipa yule mwenyeji wa asili ambaye ni marehemu Mzee Sultan Masud, na sisi kama serikali tulikuwa ni sehemu ya mashahidi tuliokwenda kutoa ushahidi kwenye kesi ile. Lakini kilichokuja kubainika baadaye na uongozi wa baraza au baraza lile la ardhi la Mbeya, ilionekana kulikuwa na jambo la msingi lilikiukwa katika taratibu za utoaji wa ardhi wakati wa upimaji kwa wakati ule. Ilionekana ya kwamba yule mwenyeji wa asili hakulipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo walivyoiangalia karatasi ile ya malipo wakaona ni kweli yule mzee alipewa kiasi kidogo, lakini kiasi kile kilikuwa akiakisi kiasi halisi ambacho alitakiwa alipo mwenyeji wa asili, na taratibu zile za valuation au za uthamini hazikufuatwa kwa mujibu wa sheria, ilikuwa ni kama mediation. Kwa hiyo hukumu ilikuja kutoka mwaka 2016 ya kesi ile ikisite au ikizungumzia maeneo mawili, kwamba la kwanza taratibu za utoaji wa ardhi hazikufuatwa kwa mujibu wa sheria, lakini sasa nini kifanyike baada ya hapo? Kuna mawili. La kwanza, yule mwenyeji wa asili alipwe kwa mujibu wa sheria, afanyiwe uthamini, alipwe. La ikishindikana, arudishiwe eneo lake yule mwenyeji wa asili ambaye kwa wakati huo sasa alikuja kuwa mwanaye ambaye anaitwa Rashid Sultan kama msimamizi wa mirathi wa marehemu Sultan Masud. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tulikuwa tuna jukumu hilo la kutekeleza hiyo hukumu ya mahakama kama ambavyo imeelekezwa. Ilikuwa la kwanza tulikwenda kufanya uthamini kupata gharama ya awali ambayo tungeweza kumlipa mhusika, tukaileta kwenye vikao vyetu vya kisheria. Lakini hapo hapo pia vile vile tulikuwa tunajua kama ikishindikana hiyo tumpatie viwanja vingine mama yetu Mama Hatra. Kwa hivyo tulivyo represent kwenye vikao vyetu vya kisheria, ikaonekana kwa wakati ule bajeti ilikuwa haijakaa sawa, halmashauri haikuwa na bajeti ya kutosha ya kuweza kumlipa fidia yule mwenyeji wa asili. Kwa hiyo tulifikia muafaka ya kwamba ili kumaliza mgogoro ule ni kumpatia viwanja mbadala Mama Hatra. Kwa hiyo tulimpatia viwanja namba 233 na 34 Kitalu J Chapwa kama sehemu ya mediation, lakini kwa bahati mbaya sana mama yetu hakuridhika na kile ambacho tumeamua. Kwa hiyo tangu kipindi hicho sisi tulikuwa tumesimamia katika hilo, kwa maana hiyo ndio ilikuwa nukta ya mwisho ya kile tulichoweza kukifanya sisi kama halmashauri, kama sehemu ya serikali.